Umekwenda mzuri, nimepata mwitikio mzuri na Watanzania wamenionyesha kwamba wako nyuma ya riwaya. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hiyo. Nimefurahi. Mtafiti bwana ni kitabu kinachozungumzia namna jinsi gani taifa linaweza likaingizwa katika mgogoro mkubwa kutokana na tamaa za wachache. Kwa hiyo kitabu hiki kimejikita katika matukio yaliyotokea huko nyuma cha vurugu za gesi ya Mtwara. Kwa hiyo nimejaribu kuweka ubunifu kuonyesha kwamba chanzo cha vurugu zile zilikuwa ni tamaa ya baadhi ya watu katika serikali na katika makampuni yaliyokuwa tenda ya kufanya utafiti wa ile nishati katika ule mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo ndani ya kusoma kitabu hiki kuna zile taharuki na mshike mshike unaotokana na kuona jinsi gani wale wahusika wa kisa hiki wanakabiliana na matatizo yanayojitokeza ndani ya kitabu hiki. Hii historia ya mtafiti nimeweza kutoa mara ya kwanza imetoka mwaka 2013 kwenye gazeti la Kiu. Alafu baadaye nikaja nikaitoa kwenye Facebook mwaka 2014 nadhani. Baada ya hapo ikawa imekaa kimya. Pale nilipokaa kimya ndo nikanaandika kidogo kidogo kujaribu kuweka uhalisia wa hali halisi ya sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru leo hii nimefanikiwa kukikamilisha na kukitoa na kukifanyia uzinduzi, kwa sababu hiki ndio kitabu changu cha kwanza kabisa kufanyia uzinduzi miongoni mwa vitabu vyangu 9 nilivyowahi kuvitoa mpaka sasa. Kuna namna kuu mbili za kupata kitabu hiki. Kwanza kuna duka letu la Kona ya Riwaya liko pale Kinondoni Block 41, pale ndio center vitabu vyangu vyote. Kwa hiyo pale ndio sehemu ya kwanza kupata kitabu hiki. Namna nyingine unaweza ukakipata kwa kupitia kwenye app ya Uwaridi ambayo ni Uwaridi app. Ukipitia kwenye simu yako ya Google Play Store, ukidownload ile utakuta vitabu mbalimbali. Kimoja hapo kitakuwa hiki. Kwa hiyo watakaoingia kwenye Uwaridi hapo watakipata hichi kitabu na kitakuwa bei yake kidogo ni nafuu, sio sana ya kupata vitabu vya kushika mkononi, japokuwa najua watu wanapenda vitabu vya mkononi vile vile. Kwa hiyo mimi kama mwandishi hainitishi kwamba mtu akinunua soft ile nakala laini ni sawa shilingi 7,000 au akija kununua hii ya mkononi shilingi 15,000, yote sawa tu.
Nimeweza kujionea mimi mwenyewe namna gani kumbe watu wanajali vitabu na namna gani watu wanajali waandishi, na matukio kama haya inabidi yawepo mara kwa mara. Mara nyingi vitabu huwa havizinduliwi rasmi, vinazinduliwa kimya kimya tu, lakini ni vizuri kwamba kila wakati vitabu viwe vinazinduliwa na viweko vipindi katika radio na television ambavyo vitakuwa vinazungumzia vitabu, na kila kitabu kinapozinduliwa basi kitengenezwe kipindi chake ili watu wapate motisha wa kuandika, wapate motisha wa kusoma. Lakini mimi hili jambo hili la leo limenifurahisha sana. Watu wanasema kwamba usomaji umeshuka, lakini mimi sikubaliani nao. Watu wanapenda kusoma na wanataka kusoma, na vitabu vinauzwa madukani, magazeti yanauzwa madukani. Kwa hivyo ni kutengeneza tu miundombinu ya kuwawezesha watu kusoma, basi hakuna kingine. Waendelee kusoma vitabu vya Kiswahili, vya Kiingereza na vya aina zote. Wasisikilize ule msemo unaosema kwamba ukitaka kuficha hela Mwafrika asizione ifiche ndani ya kitabu. Huu uongo mtupu. Huu usemi huu hauna maana yoyote. Huu uongo ni wa kudhalilisha Waafrika. Watu wanapenda kusoma na wanasoma.
Hata sijui neno gani zuri nilitumie, kwa sababu Bwana Hussein Tuwa sikuwa naye leo. Sasa hivi tuko pamoja zaidi ya miaka 20. Zaidi ya miaka 20. Hivyo ninavyokuambia, nilipotengeneza hiyo filamu yangu bado nina Hussein Tuwa toka anaanza kuandika mimi nilikuwa naye, na mengi tumefanya pamoja, lakini tukio kama hili limehamasisha watu na limependeza sana, na shukuru na natamani kila mmoja wetu awe anazindua. Tumezoea kuzindua filamu tu, lakini tunasahau kuwa muhimili na nini ya filamu ni hadithi, na hadithi sisi ndio watunzi wa hadithi. Kina Bwana Tuwa ndio watunzi wa hadithi, kama tulivyoona katika utunzi wake, kafanya jambo ambalo halijapata kufanywa na mtu mwingine. Maana zaidi ya kuuza kitabu chake amekitengenezea, natumia neno la Kiingereza, clip za filamu ambazo zimetokana na matukio yaliyokuwa ndani ya kitabu chake, kitu ambacho kimefurahiwa ajabu na kimependeza ajabu. Hii inaonyesha ni kiasi gani filamu nzuri zinategemea hadithi nzuri au riwaya nzuri. Kwa hiyo pia ni wito kwa watengenezaji wa filamu wote wawafuate au wafuate, waungane na waandishi wa riwaya Na vitabu kama Bwana Hussein Tuwa, naamini tutapata filamu nzuri sana katika nchi hii.
Mimi kama mkurugenzi wa Ape Network tumeshiriki kama katika uchapishaji wa baadhi ya mabango, lakini sisi ni wabia pia wa Ndugu Tuwa na mfuko wa riwaya ambao tumekuwa ni partners kwa muda mrefu. Tunajaribu kuweka nguvu yetu ya usambazaji wa vitabu katika kazi zao mbalimbali wanazozitoa. Kwa pia katika kitabu hiki tutakuwa tunahusika moja kwa moja na usambazaji wa riwaya hii Tanzania nzima na hata nje ya Tanzania kwa pale ambako tutapata oda za wateja. Uhitaji wa vitabu vya riwaya na usomaji kwa wasomaji wengine mbali na wanafunzi bado ni mdogo, lakini tunaamini kwamba pia ni matokeo ya uchache wa vitabu na mfumo dhaifu wa usambazaji. Kwa hiyo nafikiri kwa upande mmoja tunavyoendelea kuweka juhudi zetu sisi pamoja na waandishi na wachapishaji wengine katika kusambaza vitabu, tutafikia mahali ambako hapana kulaumiana. Mwenye nafasi ya kusoma atasoma sababu kitabu kipo, na anaandika kitabu atakuwa na soko kwa sababu tayari watu wamefahamu vitabu vinapatikana.
Huwezi kuwa mtangazaji ama huwezi kuwa mtu unawasiliana na watu bila kuwa na ya kutosha katika akili yako. Na ya kutosha ni kwamba ni lazima ujisomee. Lazima usome, usikilize, utafute, uwe mtafiti, ndipo uwe na thubutu ya kusema mbele za watu. Utunzi wa vitabu ama usomaji wa vitabu unaendana sana na kazi hii ya mawasiliano. Huwezi ukawasiliana bila kuwa na elimu ya kutosha. Huwezi ukawasiliana bila kuwa na ufahamu wa kutosha. Kwa hiyo usiposoma vitabu, usiposoma magazeti, usiposoma journals hizi, sasa unafikiria utafanyaje kazi ya utangazaji? Kazi ya utangazaji ama kazi yoyote ya mawasiliano ya kuzungumza wewe na mtu mwingine, ni lazima uwe na ya kutosha ya kuzungumza.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.